Mtu mmoja anaitwa Yona Mwebrania. Kwa wakati ule ndio walikuwa walokole. Walokole. Wewe unaitwa nani? Mlokole. Na nasali makanisa ya kilokole, lakini wewe why? Wewe ni nani? Unasali wapi? Nasali yale ya kilokole. Wewe ni nani? Lakini ili lilitambulisha vizuri, mpaka ninafurahi. Mimi ni Mwebrania. Na mtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi, bahari na nchi kavu. Watu wakaogopa, huyo Mungu hatari. Lakini huyu jamaa ana historia ya kumkataa Mungu, kutumika kwa Mungu. Na wengi tunaposoma habari hizi wanasema, ningekuwa mimi ningekubali. Mungu kabisa amenituma, nimesikia, singekataa. Lakini na wewe umekataa mengi aliyokutuma Bwana. Lakini tutasoma na habari zingine katika Matendo ya Mitume. Yona tutasoma sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 12. Tutaruka tutaenda sura ya pili mstari wa 10 tu. Na mtu mwingine naye alijaribu kumkatalia Mungu alipokuwa akitumwa. Anaitwa Yeremia, sura ya kwanza mstari wa 4 mpaka wa 7. Mtu mwingine aliyemkataa Mungu anaitwa Anania. Anania? Anania tutamsoma vizuri. Matendo sura ya 9 mstari wa 11 mpaka wa 16. Mungu anasema nenda ukamfanyie hivi utamkuta mtu fulani. Anasema hey, Mungu nimesikia habari zake, huyo mtu mkorofi. Maana yeye hayupo tayari kwenda. Hata huko anakuja kwa shughuli hiyo hiyo, wewe utasemaje niende huko? Anamkataa, anamkatalia Mungu. Au ni baadhi. Lakini wapo wakina Musa tulijifunza wiki zilizopita, wapo na wale wengine tuliowatajataja katika semina ile, wakamkatalia Mungu. Je, sisi tunaweza tukamkatalia Mungu? Jibu litakuwa hapana, hatuwezi kumkatalia. Halo? Hatuwezi kumkatalia. Lakini kuna pamoja sambamba na hiyo waliomkatalia, lakini wapo waliokubali wakipitia katika masumbufu na mateso makali. Tutamsoma mtu mmoja na mwingine alishuhudia habari za mateso hayo. Tutasoma katika kitabu cha Matendo, wewe andika yote. Tukaposoma nitahubiri. Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 17 mpaka wa 24. Hiyo ni watu waliomkubali Mungu, lakini watakutana na mateso na misukosuko. Lakini aliyokataa Mungu alikutana na mateso na misukosuko. Aliyokubali naye alikutana na mateso na misukosuko. Akawa lafi, atakufa. Lakini asiache kila alichomwambia Bwana afanye. Katika hao miongoni mwao ni Wafilipi 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Tena ni huyo huyo hapa anajirudia katika Wafilipi 3 mstari wa 7 mpaka wa 8. Lakini zaidi sana Yesu mwenyewe anasisitiza, usipotaka kumtumikia Mungu unajidhuru, na ukikubali kumtumikia Mungu umeiponya nafsi yako. Ukikataa umeidhuru nafsi yako, na ukikubali umeiponya. Anasisitiza namna ya kuwa tayari kumtumikia Mungu. Sasa twende tusome kuanzia Yona. Yona wewe utasoma sura yote, hata na pili yote utasoma kwa sababu ni visura vifupi vifupi, utasoma vyote. Lakini sasa tutasoma 6 mpaka 12 na sura ya pili mstari wa 10. Weka macho yako tukasome.
Mwanga ni mfupi au macho yanataka miwani? Naona sioni.
Tasoma katika jina la Yesu.
Soma.
Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini, ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya, na tupige kura tupate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie, wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako, kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno. Wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itutulilie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itawatulilia. Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata.
Kwa ajili yangu nayokimbia tufani hii imewapata. Lakini na yeye huko humo humo imewapata. Yeye alikuwa ni haki yake impate, ila hao wameambulia. Ukisikia imemwagika na damu isiyo na hatia, maana hao ilikuwa ni damu isiyo na hatia. Hawakujua ugomvi kati ya Yona na Mungu, ile wameambulia. Ukisoma sana hapa walitupa na shehena yao iliyosheheni meli ili kupunguza uzito isije kazama, lakini haikusaidia. Wakaamzana waombe Mungu, kisha wakaamzana wapige kula, nayo kula ikamwangukia muhusika, naye chagua. Japo mfungwa achagui gereza, lakini walimpa option achague, akajichagulia. Ni kunikamata tu na kutupa wapi? Baharini. Maana sina mjadala, wote mnaangamia kwa ajili yangu. Hili ni kosa kubwa sana, afadhali nife. Tutaangalia alikufa. Acha we Mungu huyu. Tunaosema ule wimbo umeimbeje? Ni Mungu mkuu, ni wa pekee. Na Yona alikuwa anaimba. Twende ile Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 4 mpaka 7, nisomee.
Neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakayekutuma kwake, nawe utasema kila neno nitakalokuamuru. Usiogope kwa sababu ya hao.
Basi nilisema 4 mpaka 7. Umepitiliza?
Nilianza kupitiliza.
Nimeona kuna kitu kinaingia kisicho. Alafu kule Yona ukusoma 2:10.
Yona 2:10. Bwana akasema na yule samaki, naye akamtapika Yona pwani.
Mungu akasema na yule samaki, na samaki akamtapika. Kumbe samaki angewezekana Mungu angemtuma Ninawi. Kama alisema akasikia, na angemwambia haya, nenda kawaambia wa Ninawi.
Lakini Mungu alitaka aende nani? Yona. Utapiga, utakwenda tu. Samaki ana uwezo wa kwenda kusema, lakini nataka we Yona, adhabu yako utaikuta mpaka utaenda kusema huyo ni Mungu ambao ni Mungu wa pekee, kama lile pambio, ni Mungu wa pekee. Twende Matendo, Tendo 9:11 mpaka 16.
Matendo 9:11. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo Nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Tarso, maana angalia, anaomba. Naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyowatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani awafunge wote wakuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyu ni chombo kiteule kwangu, alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme na wana wa Israeli. Maana nitamwonyesha yaliyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu.
Una maana Yesu hakujua kwamba huyo Sauli wa Tarso anaua wanafunzi, mpaka mwambie Anania, nenda shika hii njia. Maana lazima akutane na wewe ili umwambie apasayo, maana yuko anaomba. Sasa anatoa maelezo yote, lakini anasema la, anampa sababu Mungu kwamba huyo mtu nimesikia habari zake na anakuja kututafuta tuue. Wewe unasema eti ende huku, siendi. Ile ingekuwa na wakati huo ipo merikebu, naye angetafuta merikebu, angepanda akimbilie Tanzania, ingewezekana. Halo, hakuwa tayari. Hebu twende katika Matendo ya Mitume 20:17. Au mtu mmoja alikubali tena baada ya kuokoka tu. 20:17 mpaka 24.
Toka Mileto Paulo akatuma watu kwenda Efeso, akawaita wazee wa kanisa. Walipofika kwake akawaambia, ninyi wenyewe mnajua tangu siku ya kwanza nilipokanyaga hapa Asia, jinsi nilivyokuwa kwenu wakati wote, nikimtumikia Bwana kwa unyenyekevu wote na kwa machozi na majaribu yaliyonipata kwa hila za Wayahudi, ya kuwa sikujiepusha katika kuwatangazia neno lolote kuwafaa, bali naliwafundisha waziwazi na nyumba kwa nyumba, nikiwashuhudia Wayahudi na Wayunani wamtubie Mungu na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Basi sasa angalieni, nashika njia kwenda Yerusalemu, hali nimefungwa rohoni, nisiyajue mambo yatakayonikuta huko, isipokuwa Roho Mtakatifu mji kwa mji hunishuhudia akisema ya kwamba vifungo na dhiki vyaningoja. Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Rudia tena 24. Angalia utamu huo. 24.
Lakini siyahesabu maisha yangu kuwa kitu cha thamani kwangu kama kuumaliza mwendo wangu na huduma ile niliyopokea kwa Bwana Yesu, kuishuhudia habari njema ya neema ya Mungu.
Ahesabu ule uthamani wa maisha yake. Nini? Tazama, nashika njia kwenda Yerusalemu, sijui itakayonipata, maana kuna hatari. Alichukiwa Paulo na Mafarisayo, Masadukayo. Mara ya kwanza alikuwa upande wao, mara hii amempokea Bwana, amekuwa kinyume chao. Wakawa mpaka sehemu zingine wanapatana ili wafunge, wasile wala kunywa mpaka wamuue. Anajua nikienda kule mimi ni nyama yao, lakini hatishwi na hicho. Anasema ameyatoa maisha yake, ameyadharau, yani si kitu, hayana thamani kwa ajili ya kazi niliyowekewa au niliyopewa hata niimalize. Hello? Unajua ni kazi gani Yesu amekupa? Ulinge nayo na kuboba nayo ni ipi? Usinyoshe mkono, jibu kwa moyo, maana unaijua. Angalia huyu huyu aliyesema haya anasema tena hapa katika Wafilipi sura ya 3 na mstari wa 8, wa 7 mpaka wa 8. 3:7 mpaka 8.
Lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nalihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nayahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikiyahesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo.
Hilo neno la kishindo sio la kishindo. Uyahesabu mambo yote kuwa kama mavi ili umpate. Usipopigia hesabu kuwa kama mavi, maana kumpata Kristo sio rahisi. Maneno mazito, lakini ni tamu kusikia. Angalia Bwana Yesu kwa mara mwisho, 10:39 Mathayo.
Mathayo 10:39. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, na mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona.
Huyo ni Yesu. Kwa nini anatoa maneno ya tahadhari namna ile? Hapo yanaonekana magumu. Habembelezi kama tunavyobembelezana zamani hizi. Anatoa agizo tu. Yesu ni wa ajabu sana. Ukikutana na ile hoja ya wanafunzi aliposema mtakula nyama yangu na kuinywa damu yangu, watu wakasema mafundisho gani tena haya ya kula nyama za watu na kunywa damu za watu? Biblia inasema wanafunzi wengi wakajikwaa katika neno hilo, wakarejea nyuma. Wewe Bwana tumekushinda, endelea na mambo yako, sisi tunaendelea na mambo yetu. Yesu akubadilisha, kugeuza kauli kwamba njooni jamani, nimeandalia mbingu kwa ajili yenu. Sasa mnaondoka, ni nani ataingia mbinguni? Waliojibakiza bakiza pale akawageukia, na nyie mnataka kuondoka? Maana kama mnataka nanyi ondokeni. Maana pale palikuwepo na mitume. Nanyi kama mnataka mmeshinda, ondokeni. Na nyie mnataka kuondoka? Petro anasema twende kwa nani? Mimi na hawa wenzangu mitume tumegundua ya kwamba wewe una maneno ya uzima. Au ni kutokuelewa kwao, achana nao. Lakini sisi tutang'ang'ana pamoja na wewe. Yesu hakubembeleza. Sehemu nyingine anasema tena ufalme wa mbinguni unagombaniwa na wanaotakiwa kuingia ni wale wenye nguvu. Na wenye nguvu ndio watakaouteka. Amemaliza kazi. Haleluya. Tunarudi kwa Yona. Yona yeye kama alivyojitambulisha pale alikuwa ni Mwebrania, watumishi wa Bwana Mungu aliye hai wanayomjua. Lakini aliposikia sauti ya Mungu kwamba aende katika mji ule wa Ninawi, sio wa Israeli, wa taifa lingine, Ambao ulikuwa ni mkubwa. Ukisoma hapa amekuonyesha unatembea siku 3 usiku na mchana, sijui ili uweze kuumaliza, kama unakata katikati hivi au utazunguka wote. Iringa hivi, Iringa unaweza kutembea siku ngapi? Si siku moja. Halo? Hata mjawahi kufanya utafiti. Siku moja nakumbuka tulikuwa na Kalolo. Tulipita huko, tukapita kote kule, huku Isakalo tukamaliza kote. Yaani unakujua kule kote tukamaliza. Tukarudi, tukaingia huko. Tukapita huko mpaka kule chini. Tunatafuta. Sijui wito ulikuwa unatuita, tutafute maeneo ya kufungua kanisa. Tulitembea. Tukapita humo katikati mote. Tukarudi, tukaweka kituo. Sio ilikuwa siku nzima, ilikuwa ni mada. Sio na gari. Maana nimetaja Kalolo mnafikiri ana gari, tulienda na gari. Tulikuwa tunatembea kwa miguu tena polini. Sehemu nyingine mimi nilinusurika joka. Yaani ile kwa kunyonyoa mguu hivi joka likapita la kijani. Nikaingia, sisi tukaendelea na safari. Tunataka tuangalie mji. Sasa tungeamua kwenda Mkimbizi, tukaenda Kibwabwa, tukaenda wapi, tungemaliza siku hiyo hiyo. Lakini ule mji anasema ni siku, mwendo wa siku 3. Ulikuwa ni mkubwa. Nadhani unarudi nyuma kwa Dar es Salaam. Dar es Salaam ni zaidi. Ule hata wiki nzima unaweza usimalize. Tena kwa gari. Maana ule ni mkubwa. Ile ni dunia nyingine. Siku moja nilitembea kwenda mahali nikabadilisha gari 3. Bado hatufiki. Nikasema, oh, unasema wa Dar es Salaam wa kijijini? Akasema, sisi huku ni kijijini, Dar es Salaam vijijini. Lakini ni Dar es Salaam, ni mbali. Huu mji ulikuwa mkubwa, unaonekana ulikuwa una starehe nyingi na mambo mengi mabobevu ya ulimwengu ambao sasa hivi tunayarudia kuyafanya. Inawezekana huyu bwana alipoambiwa alijipima yeye alivyo na namna ya kuukabili ule mji. Lakini sababu ya Yona ya kukataa, anasema alijua kwamba Mungu ni mwenye rehema. Atawaambia siku 3 mtateketezwa, alafu atagairi. Itaonekana yeye mwongo. Ili asionekane mwongo, afadhali akataa atumwe mtu mwingine. Yaani kibinadamu alikuwa sahihi. Hata mimi ningefanya hivyo wakati hizo. Mungu utaniaibisha wewe. Nitasema alafu utawasamehe. Nitaonekana mwongo. Tuma mtu mwingine, hata malaika aende tu. Alipo Mungu mkazania, akaona dawa kubwa ni kujificha, nikimbie. Akakimbia kama na wengine. Inawezekana umekuja kwa kanisa hili lakini umekimbia kosa kwenye kanisa lako. Na wengine unategemea ukikosa hapa unakimbilia kanisa lingine. Hujakimbia. Bado upo kwenye ile nini? Masua. Ile meli basi. Alafu sio kwamba alipoingia tu ilianza kutikisika. Walienda kitambo. Walienda kule ndani ndio mambo yakaanza. Maana walitaka waigeuze warudi huku pwani wamnusuru Yona, wamtapikie huku waendelee na safari, ikashindikana. Inatakiwa toswe baharini. Inawezekana watu wanakimbia kimbia hivyo hata leo, lakini wanajisi wapo salama. Lakini kinachotakiwa ni kutengeneza, sio kukimbia. Tengeneza, uhakikishe na Mungu mpo sawa, na wanadamu waliokukabidhi nao mpo sawa sawa. Mwingine anasema mimi na Mungu nimemaliza. Je, na wanadamu? Maana wale ndio unao. Mungu humuoni, yuko mbali, ni kwa imani. Upo sawa sawa nao? Wakikuona wapo radhi kusema Bwana Yesu asifiwe, au wanakuona mpagani? Ulikokimbilia kule kwa sababu hawakujui ndio wanasema Bwana asifiwe, lakini kule Lakini mbingu tunaotegemea kwenda ni moja.
Halo. Yona akaingia humo. Msukosuko ulipompata, wakapata wazo la kumwomba Mungu. Kila mtu amuombe Mungu wake, kwa sababu kule kulikuwa na miungu na kila miungu ina ukoo wake. Sasa kila wana ukoo waombe kwenye Mungu wao. Kwa mfano, kama walikuwepo wae kwenye ile meli, manake wana Mungu wao. Wakiwemo Wakinga wana Mungu wao, wakiwemo Wabena wana Mungu wao, wakiwepo Wachaga wana Mungu wao, wakiwepo Wagogo wana Mungu wao, Wasukuma, Wanyakyusa na hali kadhalika. Kwa hiyo kila mtu amuombe Mungu wake. Labda Mungu mmoja wapo hapa ataona huruma, atatu nusuru tusiangamie. Lakini huyu aliyemkosa Mungu wake, au wengine wakati wanapatana, yeye akawa ameshuka pande za chini. Sasa kwenye meli, mimi sio baharia, sielewi huko pande za chini kunaitwa nini. Akajilaza huko akapata na usingizi. Lakini mtu mmoja akaongozwa kumfuata kula alikolala. Akasema, "He, vipi wewe ulala una nini? Si uamke na ukamuombe Mungu wako. Labda huyo ndio atakuwa Mungu mwamuzi atakayetunusuru na kifo." Kwa hiyo akafichuliwa kule ambako alifikiri kujituliza moyo. Unajua ukimkosana na Mungu unaanza kupata tabu. Kila unayemuona sasa kwa wapendwa, kama amekosea kanisa hili, kila anayemuona wa kanisa hili kwake ni adui. Anahitaji kujificha. Akimuona yeye ni muona shetani, au amemuona, manake yeye amemuona Mungu. Akimuona mpendwa wa kanisa, nimemuona Mungu, anajificha. Na mimi mpendwa ninayemjua yeye anapojificha, unaona shetani huyo kakimbia. Tunapeana majina. Yeye anaona Mungu, mimi naona yeye shetani, kwa sababu amekosea. Anatafuta kujificha. Na hakuna pa kujificha. Tunakimbiana. Kwa hiyo Yona akatolewa alikojificha aje muombe Mungu wake. Na kabla maombi hayajaendelea wakapata wazo lingine. Tupige kula, tuone ni nani aliyesababisha hili. Na bahati mbaya ikamwangukia Yona, na wakawa wamelenga shabaha, ndio mkosaji. Na yeye akajitambulisha kabisa kufuatana na swali waliomuuliza, wewe ni kabila gani, umetoka wapi na unafanya kazi gani? Maana aliwajulisha, akasema wakamuogopa huyo Mungu. Maana aliwaambia kwamba nimetumwa nikapeleka ujumbe na Mungu sehemu fulani. Sasa nimemkatalia, nikaona ananing'ang'aniza, nikaona nipande merikebu niondoke kwenye nchi ile nikimbilie nchi nyingine. Sasa, hey, huyo Mungu wako ana nguvu mpaka amekufuata mpaka huko kwenye bahari. Hey, wakaogopa huyo Mungu. Akasema sasa tukufanye nini? Akasema nitoseni baharini, mnikamate, sio mnifunge, nisilete matata, nitumbukizeni humo. Na kweli kwanza hawajamtumbukiza, lakini ametoa wazo kwamba wamtumbukize, lakini wao wakajitahidi kukigeuza chombo, kukirudisha wapi? Pwani, ili wamtoe akiwa hai, wasimue, asikufe. Lakini iliposhindikana, walipojaribu, upepo ndio ukazidi. Wakasema tufanye dawa hii aliyochagua mwenyewe, wakamtumbukiza. Basi mambo yakawa shwari. Halo? Wewe umewahi kuomba kufa ulipokosea? Afadhali nife. Halo? Hakuna. Ila nilipokuwa CGM, mchungaji mmoja akiwa mwalimu, tumejaa hivi wana CGM tena hapo wachache, tulikuwa wengi. Akauliza swali, akasema mimi Mungu nimemwambia siku nikizini tu aniue. Nani yupo pamoja nami kuungana? Siku akizini Mungu amuue. Sasa unajua watu kiherehere walinyosha wengi. Wow. Sasa na mimi kupenda kukaa mbele kuliniponza, nilikaa karibu karibu hapa ambapo naonekana, sikunyosha. Akasema angalia hayo mengine hayo najiandaa kuanguka. Ambao hawajafanya ni hawajanyosha. Kwa sababu mimi nilikujia wazo. Sasa kuna faida gani nizini alafu nife? Angeuliza swali hivi, Nani yupo tayari kufa kabla hajazini kama anatakiwa kuzini? Hapo na mimi ninge nyosha. Maana nikifa naenda wapi? Mbinguni. Nikaona hili swali sio. Ila yeye aliondoka akijua sisi tunajiandaa kufanya nini? Kuanguka. Ndio maana hatujanyosha. Kumbe swali lilikuwa na utata. Umekosea alafu ndio ufe? Nife kabla sijakosea. Yona bila kusema niacheni nafasi nikatubu kwanza, akasema nitupeni wapi? Baharini. Akafikiri atakuwa amemaliza kesi na nani? Na Mungu. Kama wengi wanasema ukifa umekwisha. Lakini alipotumbukizwa akakutana na nini? Na nyangumi. Inasemekana nyangumi ni mnyama mkubwa kuliko wanyama wote hata wa mwituni. Mimi sijawahi kumuona. Ila kwa uchache kwenye video kama ni kweli ndivyo alivyo, aisee ni mkubwa. Namuonaga anavyonyanyuka na wimbi lile huwa anaogelea, naona mdude mkubwa kama sasa hata cha kulinganisha sijui. Likubwa. Siku moja aliibuka karibu na sile ni merikebu, si ni meli, si ni nini. Nikaona kama wanalingana, aliruka hivi. Liumbile lile linavotisha, lakini na watu wa video huwa wanakuza mambo. Inawezekana sio hivi. Lakini nilimuona mkubwa hivi, lakini wanasema ni mkubwa. Kwa hiyo hakutafunwa, alikingwa tu mdomo hivi. Ikawa kaburi la nani? Ya Yona. Akaingia kule ndani. Sasa unaweza ukajiuliza nyangumi huwa anakulaga nini? Labda wale wavuvi wanajua nyangumi anakulaga nini. Halo? Wadogo. Samaki wadogo. Wadogo kama dagaa au wadogo kama kambale. Na unasikia na papa na liwa ambao ni mkubwa wa pili kwenye bahari. Papa na liwa. Kwa hiyo ni lidude tena lina meza tu na wow, linapakia huko. Sasa jiulize Yona alikutana na vinini kule ndani? Yuko tumboni. Hafi. Na hakuna sayansi ya kuingiza hewa kule, lakini Mungu anaingiza kwa namna ya ajabu, hafi. Lakini ukiingia wewe kwa kumezwa unakufa muda huo huo. Lakini yeye hafi, yuko kule. Anasema nyangumi aliandaliwa. Sasa kama aliandaliwa, manake kule kuna miba, mifupa ya samaki ilikuwa ina mchoma, inampeleka aombe atubu. Kwa hiyo alitubu akiwepo wapi? Tumboni mwa nyangumi. Na wengi wao wanatubu wakati mambo yameharibika kabisa kabisa. Kama alikuwa na uchumi umepigwa, kama alikuwa na magari ameuza yote, alikuwa na mashamba yote ameuza yote, alikuwa anapiga chenga. Mungu anakuambia ulikosa, ulikosea. Anajibana kujificha, vinaisha vyote. Sasa hana pa kujishikilia. Ndiye anasema Mungu, naomba unisamehe. Ni Mungu ndio tunasema lingi la rehema linakusamehe, lakini umemaliza vitu vyote, sio hata kurudishia. Utakoma kwa ajili ya shingo ngumu yako. Halo? Yamkini Yona angemalizana kwenye kula alikojificha, akatubu kule, angekuwa amemalizana na Mungu. Lakini alingojea mpaka dakika ya mwisho, akakutwa kwenye tumbo la nyangumi. Basi alipoona ile toba ya kweli, Mungu akaongea na nyangumi. Nyangumi akaenda pwani, akambeba Yona, akamtema pwa, akatoka akiwa hai. Unafikiri alisema nini kwa Mungu? Halo? Alisema nini? Hiyo ni funzo kwetu. Kama una hali yoyote ile, unajua Mungu hampo sawa, unajijua kabisa, na Mungu amenyamaza kama hakujui kwamba uko vile. Na wewe siku zote unaona mbona siku imeisha haina tatizo. Bwana anakusubiri unapoendelea kusikiliza sikiliza ubadilike.
Ugeuke. Akifunga mlango unabakiwa mlango mwembamba kama aliyopata wa Yona kuingia mwana nyangumi. Sasa kule kuna mateso, sio kuzuri. Bwana pewe sifa. Bwana tusaidie. Kwa hiyo Yona akaishia huko, alikataa kutumwa na Mungu. Lakini Matendo ya Mitume 20 tulioisoma, au kiachana na hiyo ya 20 twende ya 9 ambao tulikuwa tunasoma habari za Anania, naye alikataa, lakini Mungu akamkaza, usiseme we nenda tu. Anamwambia nenda tu, maana inaonekana kulikuwa na msuguano mkali. Siendi, we nenda tu. Ndio maana nenda tu, huyu atakuwa ni chombo changu. Ndio akamuelewa Mungu akaenda, lakini alikataa. Lakini Paulo ambao ndio Sauli mara ya kwanza, naye anakutana na hili janga akiwa katika huduma, amekubali. Na ninatakiwa wana wa Mungu tukubali kwanza, kila mmoja hapa akujue kusudi la Mungu la kuwepo wewe hapa kanisani. Halo? Ujue kwa nini upo hapa kanisani. Na ukishajua utashikamana na hicho ulichokijua. Lakini usipojua utakuwa ni mshirika. Unakuwa ni mshirika usio na hesabu katika ufalme wa mbinguni, lakini una mahesabu na sisi wazee wa kanisa na mchungaji wako aliyopo hapa anakujua. Lakini mbinguni inaweza kuwa kazi ukilinganisha na anavyosema, kila mmoja atapimwa kazi yake. Sasa kama hujui utapimwa ipi? Halo? Ipi utaenda kupimwa nayo? Paulo anasema kufuatana na ile kazi anayoijua ambayo Mungu ameiweka kwake, aliyahesabu maisha yake kuwa hayana thamani kwa ajili ya kuikamilisha ile kazi, hata kama inagharimu kufa na nikafie huko, nipo kwenye kusudi la nani? La Mungu. Nini? Kwa sababu alikuwa anaijua ni kazi ipi aliyopewa. Lakini wengi hatujui. Kuna swali la asubuhi, masomo yalikuwa yanaendana kabisa, lile tuliliacha kwamba kwa nini ule ushuhudiaji wa Injili wa miaka ya nyuma sasa hivi haupo na tufanye nini kuurejesha? Ni swali muhimu sana, na ndio wakati na kwa mara mwisho, kwa mara ya kwanza hapo nimwambie mwalimu, kiwezekana ile swali lirudiwe, lielezeke, kwa sababu ndio kiini cha Mkristo kujua yeye anatakiwa afanye nini. Tuliondoka kwenye makanisa yale kwa sababu tulikuwa tunaenda hatujui tufanye nini. Ilikuwa tukienda ni kwenda tunakaa, mwende kwa amani ya Bwana, tunanyanyuka, tunakwenda. Lakini amani hatuna, ulevi tunao, kama uasherati na uzinzi ndio wa kwetu, na ilisi na uchawi tumeweka hapa. Tukipata shida turudi tena huku, tunaenda kwa waganga, lakini wanatuambia uende kwa, tukaondoka huko. Huku tunakuja kupata nini? Halo? Au tunarudia utamaduni ule ule wakuja unakaa uende kwa amani. Mwenye shida anarudi na shida zake, mwenye magonjwa na magonjwa yake, dhoruba na dhoruba zake, shida kibao. Tunakwenda Jumapili tena tunarudi, tunakaa, toeni sadaka, keche kenje kenje. Kuna lifadha limoja lihubiri linabii lile, nadhani huduma yake, likasema kama mpaka leo una miaka 5, miaka 6, 7 upo kanisani hujui kutoa sadaka wala kutoa zaka, maana yake nini? Toka. Toka uende makanisa mengine hayo. Toka. Jamani, inaonekana katili, lakini ile ndio falsafa ya Yesu. Ujijue unafanya kazi gani kwa Yesu. Yaani Miaka 5 hata hujui maana ya kutoa sadaka. Tukisema njoo kwenye darasa ufundishwe, hauji. Alafu hujui zaka ina kazi gani, malimbuko ni nini. Lakini wa miaka 10 unaendelea kuja kukaa. Toa sadaka, vizengere vile vishiringi vilivyobaki kunyanua nyanya na nyama na soda, mchele. Hujui. Yule jamaa anasema toka, nenda huko kwenye makanisa mengine, anaongea Kikenya. Nenda kwenye kanisa lingine huko. Hapa ni jeshi. Japo ni imani potofu. Ni imani potofu. Nikisema njengere maana yake simaanishi kwamba sio sadaka. Kwa mtu anayeijua ni sadaka. Ni sadaka. Maana yake wanasema unaona wamekataa eti njengere, maana yake 500, 200, 300 wamekataa kanisani. Sina maana hiyo. Maana yangu ni hii. Kuna kumheshimu Mungu kwa sadaka zako. Si ndivyo ilivyoandikwa? Mchungaji siku moja alikuwa anasema toa kile kinacho uma, kinachogusa. Ndio tunaenda nacho kwa Mungu kutoa. Kwa sababu ni nani? Ni Mungu. Huyu Paulo tuliosikia habari zake anamjua huyo Mungu. Anasema nipo tayari kwa kufa. Yaani kufa kwake. Alafu sehemu nyingine anasema kufa kwake ni faida, si ndio? Maana alikuwa anasema sio kufa kwa uzee. Kama watamuua kwa ajili ya Injili, yupo tayari kufa, kwa sababu kufa ni faida. Lakini hata nyamaza kuhubiri. Sasa hapa usitende kazi yoyote kanisani. Hapa kanisani uwe kama mtalii tu, unakuja na kutoka, hujatenda chochote. Lakini kuna kazi kubwa ambayo unatakiwa utende. Usipotenda hiyo, mbingu ni shaka kuziingia. Kuwaleta watu kwa nani? Kwa Yesu. Halo. Yaani masomo yote tunahubiriana kufundishana, kusudi lake la hayo masomo ni kwenda kuwafanya mataifa kuwa wanafunzi wa Yesu. Hiyo ni ya kila mtu. Sunday school mwalimu aliongeza sana kwamba ukiokoka ujazwe na Roho Mtakatifu ndio uende. Roho Mtakatifu ni wa muhimu kwa sababu anakupa ujasiri na nguvu. Lakini neno la ushuhuda hata bila Roho Mtakatifu unaweza kufanya. We kumbuka yule aliyekuwa na mapepo ya Mgerasi. Yule Mgerasi yule alikuwa anafungwa na minyororo na kata. Alipokuwa anatokea Yesu akachukua jiwe ili kumpiga. Mwisho akaanza kusema mwenyewe, nakujua wewe ni nani, mwana Mungu aliye hai. Aliponywa muda ule ule. Saliomba kwenda na Yesu. Yesu alimwambia nini? Uende kwa watu wa nyumbani. Pale hajajazwa hata Roho Mtakatifu, wala hajafundishwa mafundisho ya watoto wachanga. Lakini akamwambia nenda ukawaambia watu wa nyumbani mwako ni mambo gani makuu ambayo Mungu amekutendea. Biblia inasemaje? Akaanzia wapi? Sio nyumbani kwao. Akaanzia Dekapoli. Akazihubiri habari za matendo ya Mungu aliyomtendea mpaka kwenda kwao. Watu wakastaajabia hayo kwa sababu alikuwa anamfahamu. Hakufundishwa Biblia, pale ndio ameokoka, ametolewa kwenye pepo, tayari aende akawaambie kile Mungu alichomtendea. Na mwalimu asubuhi alikazia kile ulichotendewa mwilini, kile ndio unawaambia wengine. Haleluya. Wakati mwingine huwa anamwambia Mungu, mimi ndio mwenye makosa. Sisi tunaosimama hapa mbele, japo wengine naona wanatamanigi kuja kusimama hubiri hapa.
Anasema anawapanga hao hao tu. Hapa mimi na miaka karibu 30 nadhani ya wokovu na ya kusimama hapa. Hapa mahali sijawahi kupazoea na hapa ogopa mchungaji anaposema utasimama. Yaani hata kama nilikuwa nakula nachanganyikiwa, nitakuwa mtu wa kujifungia fungia. Naona Biblia ndogo haitoshi. Naacha huko naanza kumulilia Mungu kwanza anielekeze hata niende wapi kwenye Biblia. Naona kwenda kushoto wala kulia hakueleweki. Sasa siku moja nilikuwa najiuliza, sasa mchungaji anayesimama mara kwa mara ikoje? Kama mimi napata labda kwa wiki mara moja nataabika. Lakini kuna watu wanapenda hapa. Lakini hapa pana hukumu kubwa kuliko mnaoketi na kutusikiliza. Ninapojua ukweli alafu nikaipindisha nisipowaambia ukweli, manake hiyo mizigo yote naibeba. Nasema huwa natubu kwa Mungu kwa nini? Kwa sababu mimi mchungaji amenikuza katika huduma hii ya ualimu, nifundishe, lakini nimewafundisha vibaya. Nimewafundisha kukaa kanisani badala ya kukaa nje. Halo? Sasa jibu la ile swali la asubuhi. Mwanzoni tulipokuwa tunaanza injili ilikuwa tunafundishwa kukaa nje. Lakini miaka ilivyoendelea tunafundishwa kukaa ndani. Mimi na uchanga umeokoka siku mbili tatu, ukifika kanisani leo wote mnatoka kwenda kushuhudia. Hata sijui nianzie wapi. Najifunza kwa wale waliotangulia wanashuhudia na mimi napata na alafu na mwalimu anakuambia asiongee mmoja, mpeane nafasi wote. Kila mtu aongee kule mnakokwenda. Kama mpo watatu kila mtu aongee. Tunaongea. Ukitoka pale unaona nilijibu na swali, kaimani kamekuwa. Hizi Jumatatu sijui Jumatatu, Jumatano, Ijumaa nje. Utake usitake watu wana, mimi nauma utapona huko huko. Sasa darasa langu pale namalizaga darasa hata sijawatoa nje. Maana itakiwa siku nyingine haya darasani leo tukae twende mtaani. Kile mliojifundisha anza kuongea kwa hawa. Mimi nakaa pembeni. Siku gani ile walikuja wawili nikasema leo tunaombea mtu hapa. Na nguvu za giza tunaombea. Haya, anza kuombea hapa. Ndivyo tunavyotakiwa tuwalee watoto. Kuja pale, haya, kemea pepo. Asije akasema alipiga kelele kwa sababu mimi nilikuwepo. Huyu hapa, anzeni. Toka. Akipiga kelele, toka. Wale watoto wanakuwa, hey, ametusikia. Hey, jamani. Ndio na nguvu kama ongeza. Toka, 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 toka. Anataka kung'oa na kichwa. Anasema huyo ni mtu unayemvuta. Wewe tumia mamlaka kwa jina la Yesu, toka. Toka. Natoka, natoka. Utaona yani kabisa unamuona ameanza kuwa kimbingu mbingu. Anakuwa. Sasa watoto nalifundisha miezi mitatu minne, hajawahi kuona pepo akikemewa. Wala sijalipeleka kwenye training huku kushuhudia. Nalileta kanisa linakaa. Una miaka mingapi? 6. Umewahi kushuhudia mtu? Sijawahi. Kwani wanashuhudiaje? Lakini huwa nawafundisha sana. Nashukuru kuna kama watatu, wawili walishuhudia humo, akasema, mmoja alisema nashukuru nimevuka mwaka nanyonyesha. Mlisikia? Yule miongoni mwa wanafunzi. Nisema yani kilichotuleta duniani tukaokoka tukabaki hatukwenda mbinguni. Kilichotufanya tubaki ni kuambia watu waokoke, wamfuate Yesu. Hilo tu. Lakini ingekuwa ni utakatifu, siku tuliookoka Mungu angetuamsha tukaishi kutakatifu. Lakini tumebaki ili tuifanye kazi. Sasa Paulo akaijua kazi aliyopewa na Mungu. Halo? Akaijua. Anasema nipo tayari kufa.
Nitaihubiri Injili hata wakiniua Yerusalemu, nitakufa huku na hubiri. Nini? Ameijua. Tusichenge. Alafu nyingine niwaambie, humu kanisani inatakiwa kila mwanafunzi msikae katika ushirika kama mshirika wa kanisa, kaa kama mwanafunzi wa kanisa hili. Yaani ujulikane kwa wenzio, ujulikane kwa mchungaji, ujulikane kwa mchungaji. Yaani usijifiche fiche, upo. Hata wazee hata moja hakuna anayekujua na upo kanisani. Na watu wanaogopa majukumu kama wasi wakanipa kazi. Tena ili ujulikane kiurahisi, fanya shughuli zinazoonekana. Wengine nilikuwa nawaambia, unamjua mama mchungaji? Asema hakuna. Akasema sasa utaenda nyumbani kwake, uliza anakaa wapi, nenda kamsalimie, mimi ni mshirika wa kanisa lako, akujue. Hata siku nyingine unapata shida, wanapomueleza na kutambua, watu wanajificha. Basi jiungeni. Kitu kinachoonyesha sana watu kwenye makwaya, tuna kwaya tatu kwaya, lakini sio utumishi. Hilo nasemea utambulikane. Kila anayekuwa mwanakwaya anajulikana na kanisa lote, hata kama yeye hawajui, anajulikana. Halo? Tena unajipatia ulinzi kokote unakokwenda. Unajua mimi jana Ijumaa nili ni juzi, nipo pale stendi kwa Makufuri pale Mbezi, naingia nani, nikaona kijana mmoja ananisogelea akasema, shikamoo baba. Kama marahaba. Akasema nadhani umenisahau. Akasema yeye nikumbushe. Akasema wewe si unasali kwa Mwenda? Akasema ni kiongozi pale. Akasema mimi nakukumbuka, wewe huwezi kunikumbuka. Lakini anani fahamu. Siku nyingine ni mule madukani napiga hivi, nasikia Bwana Yesu asifiwe. Naangalia mtu simtambui, lakini yeye ananieleza, wewe ni mbona ni mzee wangu wa kanisa pale Frelimo. Sasa unaona najipatia nini? Ulinzi. Kila ninapotembea na tahadhari, hapa nina washirika hapa. Nina washirika. Nikipita huko mitaani nasikia watoto, shikamoo mchungaji. Marahaba wanangu. Ni ulinzi kwangu. Kwa hiyo kila ninapotembea lazima nikae mkao wa kibwana. Niliwaambia hata siku moja napita pale Windini. Alafu siku nilitokea vizuri. Nakuja naona vijana kama wanne wanakuja. Sasa hapo naona mmoja anatabasamu zaidi. Sasa nikimwangalia simtambui. Akanisalimu, Bwana sifiwe mzee wangu wa kanisa. Nikasema amina, shikamoo, marahaba. Akawatambulisha wenzie, jamani huyu ni mzee wangu wa kanisa pale Frelimo. Ikabidi mimi nisimuulize wewe ni nani, nitamwaibisha kwa wenzie. Kasema safi sana kijana wangu, mnaendeleaje na masomo? Hata sijui yuko chuo gani, lakini mnaendeleaje na masomo? Sasa ufikiri ningekuwa niko shagalabagala, ingelazimu angejua namjua, kumbe simjui, angetambulisha wenzio kwa tabu. Lakini anajivunia vizuri, huyo mzee wangu wa kanisa. Na mimi inabidi niongee kizeezee wa kanisa au kitumishi tumishi. Sasa hii ni ulinzi. Kwa hiyo wote mkikuwa namna ile, nini kinachojulisha? Kwa sababu ya kuja hapa mbele. Mimi huko nyewe wote robo tatu kanisa naona siwajui, lakini nyewe wote mnanifahamu. Nini? Niko mbele. Sasa watu hawafanyi huduma yoyote, yaani kanisani hawaimbi, kwaya zipo tatu hawajiungi, wanaume ndio kabisa wapo bize. Huko mbinguni sijui vituko vitafanyika. Tunawapenda wanaume waje wajiunge bezi. Kuna kwaya moja inaimba wanawake watupu, lakini wanaume wapo.
Amekosea, amekosea, amekosea. Shauri yako. Mungu hakutaka alete malaika waje waimbe, anataka uimbe wewe ili wengine wajengwe kwa kuimba kwako. Lakini takazi. Yaani hata wote nyie ungekuwa wanakwaya wote, tunapeana zamzamu. Haya, wengine wanakaa, wengine wanasimama. Wanakuwa kwa Victoria, tulio kwenye BGS na Penuel tunakaa huko tunawasikiliza. Tunaenda kukaa, mnakaa nyie, tunasimama tuliobaki kule. Kwa moja hapo mnasikiliza hivyo hivyo, tunajengana, kuhubiriana na kujengana wote. Bwana mbinguni hakuna kazi nyingine, tutaimba wote. Sasa kama uwezi kama hiyo, basi fanya vitu vingine ambacho kitakutambulisha. Labda tukuone kila siku tunapoenda chooni unasugua vyoo kule, kila wakati unasafisha. Tukienda kuna mpendwa kule. Kuna wengine kila unapokuja unaona wanafanya usafi kwenye maeneo ya kanisa, hawajatumwa, ameona anafanya. Na we chochote utakachokiona kimepwaya, akina mtendaji, useme ona, ona mchungaji hata haoni, hiki kinaharibika, hiki hakipo, kingekuwepo fanya. Halo? Yaani uwe kila mmoja awe na kitu cha kufanya kitakapomtambulisha. Nani? Yule anayekutaga maspika. Nani? Yule aliyetengeneza na feni zilizozima zikarekebishwa zikafanya kazi. Nani? Yaani vitu vingi sio vya kutumwa. Achana na vile vya kutumwa. Leo Jumatatu tutakuja wote kwa usafi. Sio ile. Ile kitu gani umeona unamtumikia Bwana. Haleluya. Haleluya. Sasa ukikwepa kwepa unapoteza. Na hapa sio mahali pa kutalii. Hapa pa wanafunzi wa Yesu. Kila mtu ana mzigo, ana hofu ya Mungu. Halo? Kumbuka kuna kipindi fulani watu wakasema Lwila anafukuza watu kanisani. Nilisema usilete mtu asiyeokoka, mhubiri aokoke ndio umlete. Na kama mmemleta hajaokoka, basi amekubali kuokoka, wasiliana na mashemasi na wazee aokoke. Lakini kizuri anachotaka wewe umhubiri huko, umlete akiwa mwanakondoo, unakuja anyonye au alelewe. Sawa? Tuwe kama Paulo, tuwe tayari kuhatarisha kwa ajili ya kuifanya kazi ya Yesu. Ndipo mwimbaji mmoja aliimba wimbo ambao nilimkera mtu mmoja akataka kukimbia kanisa miaka ya nyuma. Mimi nilikuwa najiimbia kama wimbo tu, kumbe yeye nikiimba anahubiriwa. Nilikuwa naimba, ukileta mchezo kwa Yesu una watu wengi. Sasa kumbe siku ile mimi sijui, niko mbele naimba, na siku zile hatukujua kupangilia sana nyimbo za sifa ni zipi, tunaurusha wowote. Sasa naimba huo wimbo, ukichenga chenga kwa Yesu ana watu wengi, ukilinga linga kwa Yesu na watu wengine. Sasa kumbe siku ile yeye alikuwa anaumwa, tunapiga piga makofi. Unajua siku zile kanisa kadogo, watu wameokoka, kila mtu anaona kimbingu mbingu. Kupiga makofi tulikuwa tunapiga sana. Mpo watano sita, lakini kama mpo 200 hivi. Kumbe yeye siku ile anaumwa, anapiga kinyonge. Ikilinga zinga, sasa ameona anaona nalinga, kumbe hapana. Sasa ikabidi aisalimishe kwa mchungaji wake, kwa mchungaji baadaye. Akasema, msione pale nilikuwa mnyonge mpaka mzee anaimba nikilingalinga kwa Yesu, kuna watu wengi. Nilikuwa naumwa. Sasa pole. Huo wimbo anaimbaga kila siku. Alikuwa hakuimbi wewe. Halo. Sasa nimesema hivyo ili kama nataka niuimbe tuuimbe, kwa sababu Kuchenga chenga kulikuwa kwa Yona, kukawa kwa Yeremia, kukawapo kwa Hanania, kukawapo kwa Musa na wengine ambao sijawaimba, lakini Yesu ana watu. Ukileta mchezo kwa Yesu, ha, nimeharibu ki. Ukileta mchezo kwa Yesu, ukileta mchezo kwa Yesu, wengine, wengine, ukilingalinga kwa Yesu, tusimame. Ukilingalinga kwa Yesu, wengine, oh wengine, oh, ukileta mchezo kwa Yesu, ukileta mchezo kwa Yesu, wengine, oh wengine, oh wengine, ah, ukichenga chenga kwa Yesu, ukichenga chenga kwa Yesu, oh wengine, oh wengine. Yawezekana ni kweli umekuwa ukisumbuka na mambo mengi. Wakati mwingine ukifikiri Bwana amesahau, lakini Bwana bado anakutafuta, kama vile Yona alivyokuwa akitafutwa mpaka kwenye merikebu, mpaka alipopatikana. Sio kwamba alikuwa hamuoni, alikuwa anamuona, lakini alikuwa anachukua muda, anampa wakati, atabadilisha, lakini hakubadilika. Na wengi zamani hizi za wokovu uliochanganyikana sana, ambao watu kujui huyu ameokoka kweli au hajaokoka, ndio watu wanaficha humo. Lakini matunda yaliyookoka ni dhahiri na yasiyookoka ni dhahiri. Asubuhi tulikuwa tunasema, utaona wengine hata kusema Bwana asifiwe hawatoi. Wengine ukisema Bwana asifiwe anajibu kitu kingine, asante, ah, salama bwana, asante, asante sana. Nini kinakukwamisha usiseme amina? Kuna kusutwa. Lakini kwa nini ukae na kusutwa? Wengine watu nafikiri wapo kanisani wameokoka, kumbe hawajaokoka. Ukisema Bwana asifiwe anasema asante, asante, asante. Nini? Kumbe alijijia tu. Alipokuja kutembelea kwa watu wake, wakamwambia twende kanisani. Huwezi kubaki hapo, twende kanisani tukasali. Lakini ndivyo isivyokuwa zamani. Zamani lazima mhubiri afanye uamuzi wa kumbadilika, wa kumpa Yesu maisha, aje kwa kondoo, kwa sababu kinachotolewa ni chakula cha kondoo. Lakini nafasi bado ipo. Kama upo na umesikia hayo na hujaokoka moyoni kabisa, unasema right, mhubiri ungenipa nafasi nami nikampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi, kuanzia sasa nianze kumtumikia Mungu inavyopasa, nikajue na kusudi ya tosha kwa kuja kwa kuvizia tu na kukaa na kuondoka, sio ni faida. Nataka miongoni mwa wanafunzi niwe mwanafunzi wa Yesu. Kama upo tayari kuokoka na upo hapa, funika macho. Wote tufunike macho. Jumapili kuna kuwepo na watu wengi wanahitaji kumpa Yesu maisha, lakini wao wanaahirisha kwa sababu hatoi nafasi. Leo umepewa nafasi. Kama upo unahitaji kuokoka, Angalia moyo wako. Unahitaji kuokoka, hujaokoka bado, unajijua njia zako, unamhitaji Yesu. Basi pale uliposogea huku mbele upate nafasi ya kumpa Yesu maisha, uokoke. Kama unajijua hujaokoka na upo tayari kuokoka, nafasi umepewa. Kama upo, njoo uokoke. Njoo hapa mbele kwangu. Usigombane na hiyo nafsi yako. Mungu anakuona, alafu anakunyoshea kidole, alafu unabana tu. Kuna siku utajibu hilo. Ulipewa nafasi ukaikataa. Asante kwa huyo anayekuja, amechagua fungu jema ambalo halitaondoshwa. Kama upo mwingine bado unasuguana na moyo wako, inasema nenda. Kuna moyo mwingine usiende, watakuoji, mbona siku zote hizi? Wewe njoo ushinde huo, njoo umpe Yesu maisha. Unapewa nafasi. Basi mama mchungaji atamuongoza huyo sala ya toba, na kama mwingine upo, njoo ujiunge naye. Kuja kanisani kila siku sio kuokoka. Kuokoka ni kufanya uamuzi.
Tuombe. Na kushukuru Mungu kwa ajili ya neno lako la uzima, kwa ajili ya mtumishi wako uliyemtumia, na kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo umetoa kwa binti yetu. Ulimjua hata kabla ya kuzaliwa na hatimaye amefikia siku iliyo njema. Baba, namleta mikononi mwako kwa kuwa najua wewe ni Mungu unayeweza kubadilisha maisha ya mtu kutoka katika kuzaliwa kwa wazazi wake na kuzaliwa tena mara ya pili, ambako sasa mtumishi wako ndio anakuja mahali hapa kwa ajili ya tendo hili. Naomba Mungu kutane na moyo wake, na kisha Bwana ukambadilishe, ukaweke moyo wa nyama, moyo unaotii, moyo unayosikia neno lako, moyo wa unyenyekevu. Naomba Baba sasa napokwenda kumkabidhi mikononi mwako, Baba uwe katikati yake, ili Bwana tuweze kumpatanisha na wewe Mungu wetu. Naomba sisi wengine tunyoshe mikono, tuelekeze mahali hapa, tuendelee kumkabidhi binti huyu mbele za Bwana. Sema maneno haya. Sema, Ee Mungu, naja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi.
Ee Mungu, naja mbele zako, mimi mwenye dhambi.
Nimesikia habari zako, nami nimeamini ya kwamba Yesu Kristo ulikuja kwa ajili ya wenye dhambi, mmoja wapo ni mimi.
Nimesikia habari zako, nami nimeamini ya kwamba Yesu Kristo umekuja kwa ajili ya wenye dhambi. Moyo wako siku hii ya leo napokea Yesu moyoni mwangu, Mwokozi wangu.
Siku hii ya leo nakupokea Yesu uwe Bwana na Mwokozi wangu. Unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, ninazozikumbuka na nilizozisahau, lakini jumla ya yote nazileta kwako Bwana.
Unisamehe dhambi zangu nilizozitenda, ninazozikumbuka na nilizozisahau, lakini jumla ya yote najileta kwako Bwana, unisamehe, unitakase,
Unisamehe, unitakase, unifanye kuwa mtoto wako, uniongoze, unifundishe, nikupende wewe, nikutii wewe, na kukataa shetani na kazi zako zote na utumwa wako wote na yale yote ulionitumikisha.
uniongoze, unifundishe, nikupende wewe, nikutii wewe, namkataa na kazi zake na utumwa na yale yote kuanzia leo mimi sio mtumishi wako tena, mimi ni mtumishi wa Bwana Mungu ulio hai.
Kuanzia leo mimi si mtumishi wako tena, mimi ni mtumishi wa Bwana Mungu aliye hai. Kuanzia sasa nakupenda Yesu, uniongoze na uwe Bwana wa maisha yangu.
Kuanzia sasa nakupenda Yesu, uniongoze, uwe Bwana maisha yangu.
Na kushukuru Baba kunisamehe, kunitakasa na kunipokea.
Nakushukuru Baba kunisamehe, kunitakasa na kunipokea.
Baba, katika jina la Yesu ninamweka mikononi mwako Mungu, kama alivyokiri kwa kinywa chake apate wokovu sasa. Naomba Baba ukayafute yale yote ya kale na ukamfanye kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo. Akamuongoze na kumtia nguvu, kamfundishe na kumwelekeza. Na simama kinyume na utendaji kazi wa shetani ndani yake uliokuwa ukimtumikisha, kuanzia sasa ukashindwe, bali Mungu wa mbingu na nchi ukampokee na kumweka katika ufalme wako. Katika jina la Yesu namwacha mikononi mwako Mungu.
Amen. Tumshangilie Mungu kwa ajili ya binti huyu.
Basi kwa wengine msikae, msikae, msikae. Inua mikono yako juu. Mikono yote miwili au mmoja. Yule aliyekuja hawezi, anaumwa na hajui anaumwa nini. Mungu anajua unaumwa nini. Neno la Mungu tulilolihubiri lazima liende na udhihirisho wa nguvu za Mungu, itembee katikati ya watu ili kukutana na haja na shida za mioyo ya watu. Wewe ambaye unaumwa, weka mikono kifuani hapa hivi, huku ukitazama Yesu kwamba kuna kitu anaenda kufanya kwa ajili yako. Hapa tunasafishika roho, nafsi na miili. Roho imepata sehemu yake, miili ipate tibabu, tupokee uzima. Wengine wote tulioinua mikono, endelea kuinua. Tunaenda kukemea na kuvunja na kuharibu ngome za pepo wachafu waliokaa vifuani mwa watu, matumboni, kwenye miguu, kwenye vichwa na sehemu zingine zote. Pale ulipokazana kazana kuvunja, kuharibu, au wafunguliwe watoke wakiwa wazima. Yesu yupo kwa ajili ya kuwasaidia. Wote tupige kelele kwa kumwita huyu Mungu kwa namna nilivyoelekeza. Twende mbele za Bwana. Tunakushukuru Mungu uliye mwema, ulikuwa ukisema nasi tangu asubuhi.
Kwa jina la Yesu.
Tumesikia habari zako, lakini miongoni mwetu kuna watu
Baba, wewe ni mwokozi wetu, na pia Bwana wewe ni mponyaji wetu.
wanapitia katika tabu,
Katika jina la Yesu ninaleta kila aliye mdhaifu, ninasimama kinyume na roho ya udhaifu, nakemea katika jina la Yesu.
wanajiuliza tumeokokaje huku tunateseka. Lakini shauri sio wewe Mungu, ni wao.
Ewe roho ya udhaifu, toka ndani ya mwanamke huyu, toka ndani ya baba huyu, toka ndani ya kijana, toka ndani ya binti huyu, toka ndani ya watoto huyu, kwa jina la Yesu ninavunja roho hii, naivunja kwa jina la Yesu, navunja kwa jina la Yesu.
Yamkini wamepewa nafasi au hawajakuelewa Mungu vyovyote, lakini wamekuwa na kifungo cha magonjwa kwa muda mrefu. Kwa jina la Yesu, ewe magonjwa, toka ndani yake, toka kwa yule. Ewe pepo mchafu uliokaa katika tumbo, uliokaa katika mgongo, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Shetani, huna mamlaka ya kukaa kwenye mwili wa baba huyu, ya kukaa kwa baba huyu, ya kukaa kwa binti huyu. Toka, tunakuagiza kwa jina la Yesu, ondoka, ondoa mkono wako Shetani, ondoa mkono wako kwa jina la Yesu.
Na kulipua ewe kisukari, ewe pressure, ewe UTI, wewe vidonda vya tumbo, toka ndani yake, toka kwa yule, achia nafasi kwa jina la Yesu.
Tunavunja roho hii, tunavunja roho hii. Roho ya udhaifu ishindwe, roho ya udhaifu ianguke, roho ya udhaifu iachie.
Ewe pepo mchafu, toka kwake.
Tunaamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, toka na uachie, toka na uende, toka na ushindwe kwa jina la Yesu.
Ewe nguvu ya shetani, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kazi zako tunazivunja sasa, tunavunja utawala wako, tunavunja ngome yako, tunavunja kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu tunatangaza uzima, tunatangaza uzima. Kila anayeumwa asiumwe tena, atokee kutoka kwako Bwana, awe mzima tangu sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo.
Tunashusha roho ya uzima ishuke ndani, ishuke ndani kwa jina la Yesu. Kila aliye dhaifu apokee uzima, apokee kufunguliwa, apokee amani, apokee utulivu, apokee ushindi katika jina la Yesu.
Enyi uchawi, toka ndani yao. Enyi vichome, toka ndani yake. Uliokalia kiuno, toka ndani yake kwa jina la Yesu.
Baba, neema yako inatosha.
Enyi miguu ya kuuma, nyamaza kimya, msisikiwe tena kwa jina la Yesu Kristo.
Simama Mungu mwenyewe, jitetee mahali hapa Mungu. Kila aliyefungwa sasa awe huru kwa jina la Yesu.
Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umepita katikati ya watu wako ili kuwafariji na kuwatia moyo, ili kuwajaza uzima kama ulivyowapa chakula cha roho kupitia jina la Yesu.
Oh, tunakubariki Baba. Wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe ni wa haki, wewe ni mshindi siku zote. Tunalibariki na kuliinua jina lako katika jina la Yesu.